Those kind of accidents.
Now, grievers stricken Gwakigwi village in Juja, Kiambu County after hyenas mauled a 10-year-old boy to death. Dennis Tear, a grade 4 pupil at Thiririka Primary School, was in company of his friends when the marauding hyenas attacked them as they were heading home on Wednesday evening. The attack occurred even as 20 Kenya Wildlife Service officers are hunting down the killer animals in the village within Witeithie and Kalimoni wards, following persistent attacks that have left a trail of deaths. The crackdown was ordered last month when the hyenas attacked and killed a woman in Nyakaba village as she headed to work early in the morning. Prior to the killing of Joyce Wambui, the hordes had mauled to death a 9-year-old boy. The killer animals.
Quarries. So there are these abandoned quarries ambazo hazitumiki. Hizo fisi ndio zinakuwa na mashimo huko ambayo ni manyumba zao za kuishi.
Fisi hizo zikiendelea kumaliza watoto kama hao, tutapotelea maisha ya usoni hatuna. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie kutuletea mitego mahali hapa.
Sisi tutasimamia mambo ya postmortem, tutasimamia mambo ya mochari na bado tutawapea ile familia pesa ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kuwareduzia huzuni wa kumpea mtoto wao mazishi ambayo inastahili.
Kama KWS walikuwa hapa leo usiku, hiyo fisi nasikia ilikuja hapa mara mbili na hatujakuja kuonesha ndio hii. Sisi tunaona tu hiyo wanalegeza kamba, lakini sisi tumeshajipanga, hiyo fisi lazima tutaiua tu.
Tuko na mitego ambayo tumeweka sehemu mbalimbali jinsi ambavyo mlienda. Hizo mitego tayari tumeweza kunasa hyena kadhaa na tunaendelea kunasa zingine.
Now, leaders in Samburu East are using sports to bring local